Wewe umepewa rushwa. Tukikwambia Aidan umepewa rushwa hapo tunaishambulia Jambo TV. Tunakushambulia wewe mla rushwa. Sawa sawa mzee. Lissu havui mtu, havui chama chetu nguo, anakipenda sana, ndio maana anatembea na risasi kwa sababu ya Chadema. Tunaelewana mzee? Mtu anayekuletea porojo anapenda Chadema kuliko sisi. Akuoneshe. Akuoneshe amelipa gharama gani kwenye Chadema hii. Sio kukaa Twitter tu unatukana watu. You've never been tested. Hata hujawahi kuhongwa ukatae rushwa kwa sababu ya chama hiki. Hebu sikilizeni bana, tusileteane mzaha. Kuna vijana hapo wanatukana watu, we know them. Mzee, umewahi kujaribiwa kupewa fedha, alafu ufikirie matatizo ulionayo, alafu uyaweke pembeni useme mimi kwa sababu ya wanachama na kwa sababu ya nchi yetu sitachukua hizi hela pamoja na kwamba nazihitaji. Huyo mtu unampimaje? Unaelewa maana yake? Uende nyumbani roho yako, kwa sababu sisi ni binadamu, we are human beings. Tuna dhamira kama wewe na kila kitu. We need good things kama wewe. Alafu uende nyumbani roho inakwambia nenda ukachukue hizi hela ufanyie hivi. Kwa sababu shetani anakuwepo na kushawishi. Na wewe unasema kwa sababu ya watu wangu sitachukua. Huyo mtu unamwonaje? Tested and qualified. Tested and havui chama nguo, anavua wala rushwa nguo, na tutawasema. Lissu anasema chama chetu ni bora, kina sera nzuri, ni chama ambacho kikiongozwa vizuri kitabadilisha nchi hii. Lini Lissu amesema tofauti na hayo mzee? Lakini amesema kuna few individuals ndani ya chama wamehongwa. Hawa tupeni madaraka, tushughulike nao, tuwaweke kwenye mstari. Kwa hiyo nafikiri umenielewa. Sisi hatukujiandaa na nani kwanza? Kwanza nianze kukuambia